DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kikao hiki ni kikao changu cha kwanza cha kukutana na wajumbe wa kamati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya UKIMWI pamoja na masuala ya utekelezaji wa afua za UKIMWI kwa ujumla. Lakini zaidi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa namna jinsi anavyopambana kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, lakini pia kupambana namna ya kufubaza wale wote ambao kwa bahati mbaya wamepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na ndiyo maana hii kamati ipo kwa ajili ya kujadili yale ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza ili sisi tuiadapt, tuyajadili na tuweke kwenye mpango wa utekelezaji kwa ajili moja kupambana na maambukizi mapya, lakini hawa walioambukiza wasiendelee kuambukiza wengine zaidi. Ndugu wajumbe, kwa ufupi sana napenda kuwakumbusha kwamba kamati hii inayo umuhimu mkubwa sana sana, kwani inasaidia sana katika kupunguza vichocheo na viashiria vyote ambavyo vinaonekana kuchochea maambukizi ya UKIMWI. Sasa hebu mtambue, tukumbushane umuhimu wa hii kamati pamoja na majukumu yake. Moja, kamati hii ina jukumu la kupokea, kujadili na kupitisha mpango kazi wa mwaka wa afua za VVU, UKIMWI na magonjwa yale mengine yasiyo ya kuambukiza mahala pa kazi. Lakini pili, tunayo kazi ya kukutana mara moja kila robo ya mwaka kwa lengo ya kujadili utekelezaji wa mpango kazi. Manake tumepitisha mpango kazi, lakini kila robo ya mwaka tukae tujadili namna jinsi ya kutekeleza mpango kazi ambao sisi wenyewe tumeupitisha. Lakini kazi nyingine ya kamati ni kubuni na kutafuta vyanzo mbadala vya rasilimali, kwa maana rasilimali ya fedha, ili kugharamia katika kutekeleza afua za VVU, UKIMWI na magonjwa haya mengine yasiyo ya kuambukizwa katika ngazi husika kwa kuzingatia kanuni ya utawala bora. Manake wakati mwingine tunaweza kutafuta hela chafu ambazo zikatupa kashfa. Manake utawala bora ni kutafuta hela kwa misingi ya kisheria, lakini hela ambayo iko salama. Kuna wakati mwingine ninyi mnapambana na VVU, mwingine anakupa fedha ili upike data za uongo. UKIMWI unapopungua kasi ya maambukizi, yeye anasema uongeze, uinflate figure ili aendelee kupata fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo. Hilo jambo halina afya hata kidogo, kwa maana sisi kwenye kutafuta vyanzo ni lazima viwe vyanzo vile visivyokuwa na masharti, viwe ni vyanzo ambavyo kweli vimedhamiria kwa ajili ya kutatua changamoto ya UKIMWI na VVU kwenye mkoa wetu. Hatutaki fedha yenye masharti, hapana. Tunataka fedha ambayo imelenga kweli kusaidia wananchi wetu dhidi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Ndugu wajumbe, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 1 Disemba 2023 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, wakati anapokea taarifa ya VVU na UKIMWI mkoani Morogoro, alisema yafuatayo: utafiti wa mwaka 2022 hadi mwaka 2023 ulibaini kuwa asilimia ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI waviu ni asilimia 4.4 kati ya watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea ni asilimia 45 Tanzania bara Na asilimia 0.4 Zanzibar. Nadhani nimejifunza kitu hapa kwamba upande wa bara kwa watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea, manake ni umri ambao hasa masuala ya kujamiana ni kasi kubwa sana, ni 4.5, wakati Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar ni 0.4. Unaweza ukaona sasa kitaalamu comparison kwamba kule wenzetu wanaheshimu sana ndoa, na hata kama wakioa wake wawili watatu wanaridhika, lakini huku bara tuna michepuko mingi. Lakini vile vile kati ya hao asilimia 5.0 wanaoishi mijini na asilimia 4.0 wanaoishi vijijini, ambapo asilimia 5.6 haya maambukizi ni wanawake na asilimia 3 ni wanaume. Niwaombe sana tuzitafakari hizi figa na tuone namna jinsi ya kuzikabili. Sasa hivyo kitaifa, maambukizi ya VVU yanakadiriwa kuwa asilimia, kwa maana maambukizi kitaifa ya VVU yanakadiriwa kuwa takribani watu milioni 1.5 wenye umri wa miaka 15 na zaidi wanaishi na VVU nchini Tanzania. Ndugu wajumbe, kwa mujibu wa utafiti wa masuala ya VVU wa mwaka 2022 na 23, hali ya maambukizi ya VVU kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam ni asilimia 4.2, ikiwa imeshuka kwa asilimia 0.5. Na kwa tafsiri ya haraka ya kitaalamu ni kwamba kati ya watu 100 utakaokutana nao takriban watu wanne wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo basi, kamati hii ina jukumu la kubuni mikakati na kutoa maoni ya kuhakikisha kuwa maambukizi mapya ya VVU yanapungua sambamba na kutokomeza magonjwa yasiyoambukizwa hasa kwa watumishi mahala pa kazi. Kwa ndugu zangu wajumbe wa kamati hii muhimu, baada ya kusema hayo, napenda kuwakaribisha tena katika kikao hiki, na kwa hakika mimi mwenyekiti wa kikao nitamke rasmi kwamba kikao hiki muhimu nimekifungua rasmi. Asante.
Majina yangu naitwa Mchungaji na Daktari Basilisa Ndonde, nafanya kazi na makanisa ya Kipentekoste kwenye idara ya afya. Ninao wito kwa viongozi wa dini, sisi kama wadau wakubwa tunaoshughulika na afya za wanadamu, kwamba viongozi wa dini, Mungu ametupa neema ya kushughulika na roho za watu, ambapo mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili. Kwa hiyo ari yangu ni kwamba taifa linapopambana na kumaliza maambukizi ya VVU pamoja na UKIMWI, tuwe ni miongoni mwa watu ambao ni wadau wakubwa wa kuhakikisha tunatoa elimu kwa watu wetu. Kuna bidii inayofanyika kuhakikisha kwamba watu wote wanapima na kujua afya zao, na wale ambao wanakutana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI wanapewa nafasi ya kupata dawa na kuzitumia, lakini pia kuendelea kupewa ushauri na wataalamu ili kufubaza virusi vya UKIMWI. Kuna shida inayotokea kwa pale ambapo sisi viongozi wa dini, watu wanapokuja kwetu kutaka ushauri wa kiroho, maombezi, tunawaambia waziache zile dawa. Tumepoteza watu wengi, watu wengi wamekufa kwa virusi vya UKIMWI kwa sababu walianza kufubaza vile virusi, lakini baada ya kuziacha dawa afya zao zimeharibika na mwishoni tumewapoteza kabisa. Wanaenda hospitalini, muda umekwenda, wataalamu wa afya wanashindwa kuwasaidia. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wa dini, tuwe ni wasaidizi wakubwa wa kusaidia juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba kile kinachofanyika ili inapofika 2030 maambukizi ya virusi vya UKIMWI yakome, sisi ndio tuwe wadau wakubwa.
Kwa kila kiongozi wa dini, wewe ambaye unakutana na watu kila siku, kila wakati, tunaomba ujumbe wako uwe watu wanaokutwa na virusi vya ukimwi wameze dawa kwa wakati, wale vizuri na wabase virusi ili wasiendelee kuambukiza, ili tuwe na watu ambao ni salama na taifa ambalo lina nguvu. Na nitoe ari, sisi tuwe ni watu ambao tuko mbele kuisaidia serikali, na tulijue hilo kwamba ni sehemu ya yale tunayofanya kila siku. Asante.